Thank you, Honorable Speaker. Mi naitwa Senator Festus, mimi ni mkazi wa hapa. Na ile turnout ambayo tunaona kwa registration iko chini. Na mimi nimekuwa nikikuja hapa kwa hii bunge. Nikisimama hapa mimi peke yangu nilikuwa naonekana, sijui kama nilipata muungwaji mwingine baadaye kama nimetoka. Nilikuwa naambia vijana, system haijawahi shindwa. System haiwezi lemewa. The far you can go kwa kufight system ni kukufa. So namaanisha aje? System ziko. Na kama wewe ni mwanahistoria kama mimi, umefanya historia, unaweza pitia kwa hiyo historia ukutane na wakina Churchill, ukutane na wakina Luther King. System ilikuwa inawalemea. However much unaona unajielewa. Hii revolution mimi naweza sema labda ilichelewa kidogo. Kama ingeanza hapo nyuma, tungekuwa tunafika election ya 2027 kama IEBC iko sawa. Lakini hii ya saa hii ya 2027 kitu mnaona vijana wameogopa hata kwenda kuchukua. Wanakutana na sisi na tunawaambia huyu jamaa hii imeenda. Tunawaambia hii jamaa amechukua. Kwa sababu Chebukati akiaga alisema tumemaliza kazi na tumetengenezea wale wanakuja. Mimi nilimsikiza. Tumemaliza kazi na tumetengenezea wale wanakuja. Alikuwa anamaanisha aje? Kura ni zile zile. Mimi nimetokea ushago nikiwa huko tukipiga, hata saa hizi baba yangu ukimuuliza anakuambia hii ya saa hizi siwezi enda kupiga. People have lost hope. What we should do ni kuchange how we constitute our IEBC. That's the starting point. Tukichange tu vile tuna sasa wewe unataka kutoa mtu kwa ofisi lakini katiba imempatia mamlaka ya kutaja chairman. Surely. That's where we should start. Now, on the side of Gen Z huwa naungana na hii revolution, niko part of revolution kama tu kwa miaka.
Yeah, what is disturbing your mind? Just come. Just come. What's your point of order? No, I'm seeing hand is raising until you want to jump. What's disturbing your mind?
Mr. Speaker, tuko hapa ku encourage vijana ama wale ambao bado hawajaenda kuregister kuwa voters ama wale ambao wana kadi, eh? So my fellow senator anasema ya kwamba wako na system washajipanga. So hiyo ni ku encourage ama ni kupoteza? Sababu tuko hapa tunasema ya kwamba yule ambaye hana ID aende achukue ID, aende ashike card, ndio 2027 tukuwe na free and fair election. Sasa ukisema kwamba mmejipanga, hiyo ni upuzi, my friend.
Thank you, honorable member. Thank you for education. Yeah. We come to learn. But I don't think I've learned much from you. Now, hii election nawaambia aje? Chairman ametajwa na nani? President. Kwa sababu sheria yenye imekuweko, hii sheria yenye tunatumia, hii mambo ya kuteua IEBC ndio tungeanza nayo. Ukikuja kufight mtu mwenye ako na system, give me time.
Tuweke mikono chini. Nataka mikono mbili peke yake. I just need two hands. Zingine ziende chini. Order, weka mikono chini. Weka mikono chini kwanza. Weka mikono chini. Order. Order. Summarize.
I summarize. The speaker has given me power to continue. Put your hands down. You can never be powerful. You can never be powerful than a speaker. Speaker, you have forgiven me time.
Just sit down. You are in the house. Just sit down. I'm only giving one person. Because this guy had only 3 minutes. The senator had 3 minutes. And he has only 30 seconds remaining. So what's disturbing your mind? Not you, this one. This one.
Nataka kuwe kwa laini. Wacha nikuje kwa laini.
A minute. Just come. Yes, I'm using the power. This one. What's disturbing your mind?
My friend, rafiki, habari zenu kwanza wanabunge. Ile kitu nimekuja correct my friend. Hii ni point of correction. Sawa? Ile nini mmekuwa nayo hapa ni kwamba kwa nini watu hawaregister kama wapiga kura? Kwanza number 1, wapiga kura ni vijana. Hao vijana ndio wanapigwa risasi. Na mnataka maana wachukue kura? Ha? Kitu yenu ni mzuri kweli? My friend, ngoja kidogo nikuelezee kwa nini vijana wafanye nini? Nikusaidie ndugu yangu. Nakusaidia ndugu yangu hapa. Number 1, wakati vijana walikuwa maandamano, Raila Odinga alienda kwa Ruto, ngoja tu kidogo, akawacha vijana. Ngoja kidogo, Raila Odinga alienda kwa Ruto akawacha nani? Vijana. Saa hii Raila Odinga anafikiria akienda kwa Ruto atachukua kura ya vijana aende naye kwa nani? Hapana, ngoja kidogo. Sasa saa hii vijana wasichukue kura na niko sure na vijana, kwa sababu kama risasi ni ya mguu, kura mnataka ya nini? Risasi ya mguu, kura ni ya nini? Vijana msijaribu kuchukua kura.
Okay, let us put the house in order. Let us put the house in order. Sergeant at Arms, do your work. Sergeant at Arms, do your work. Order, order. Yeah, sorry. A minute.
Vijana wagani wachukue kura na mnataka wapigwe risasi ya mguu?
Please. Let us settle down. Let us settle down. Let us have some order. Let us have some. Okay, just settle down. Settle down. Okay. 15 seconds, summarize.
Thank you. Mr. Speaker, it is not easy. Shika, shika. It is not easy to get a reaction of the whole house. Now you can see how I am a threat to Palapala. I am a threat to Palapala. Now I'm finishing. I am finishing. I said we have a problem because the law that we use, 0-0. Mara nne. Finally, nasema hivi. This was just a continuous. Okay. This is what I was saying. Stop recording. I have one minute. I'm finishing. I must speak out because I'm a registered member. I've been given time. I have to speak. I'm just speaking as a member. And I'm saying the youth, the turnout is low because vijana wetu tunaishi na wao. Hakuna youth anaishi kwa msitu, tunatembea na wao kwa streets. Wanajua, this is my view, wanajua hii kitu imeenda kwa sababu wakati walitaja CEO, youth alikuwa kwa street na Kalonzo akapeleka mtu yake kwa IEBC, Raila akapeleka mtu wake kwa IEBC. Unatarajia kura ikuwe safi aje? Hao vijana wanajua the only way to reckon Ruto is through force. Na force nimekuambia haitatoa Ruto. Rudi nyumbani, ungana na jamii yako, miaka itakuwa ni 10.
Order, order, order. Kindly, when you're making noise, I have to add in time. If you're making noise, I add in time. We said clearly in the beginning, tulisema vizuri, point order, msiweke tutakuja last minute. But now you're confusing us. Can you shut up? Sergeant at Arms, can you do your work? Can you sit down or move out? I said clearly, speak, listen. I listen. I said clearly, point of order will come later. Not so. Then we say, give your colleague 3 minutes to express himself. Wacha aongee mambo yake, hiyo matope, hiyo mazuri, bila interference. And now, wewe umeongea, kuna mtu ameongea. Na mnaona, yes, speaker, speaker. Confusing the house. Sergeant at Arms, tupo huyo mtu nje. Next speaker, go on.
Asante sana, asante sana.